Yes bwana, moja kwa moja hii ni Bahigeze TV. Karibu sana mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nasi, kama huja subscribe, cha kufanya wewe subscribe tuweze kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka mahali hapa. Bwana, kubwa zaidi ni kwamba beki wa Young Africans na beki wa timu ya taifa, yani Taifa Stars, lakini pia ambaye anajulikana kwa Ibrahim Abdullah Bacca, lakini pia Koplo Bacca ambaye yupo na kipiga pale Young Africans, inasemekana kwamba inawezekana akakosa mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans ambao utapigwa mnamo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Taarifa kwenye mitandao mingi zinasema kwamba kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo dhidi ya Kongo ambapo alipata maumivu, lakini unajua unapokuwa unacheza mpira hauwezi kusikia maumivu moja kwa moja. Alipata maumivu ambayo yeye hakuweza kwenda nje kukaa, lakini alivyotoka kwenye uwanja, alivyofika katika sehemu ya kubadilishia nguo, ikaonekana tayari mguu umeanza kuvimba, na kuna baadhi ya picha zimeweza kusambaa mtandaoni zikionyesha namna ambavyo hali ilivyo ya mguu wa beki wa Young Africans, huyu Koplo Bacca ambaye ni tegemeo sana katika ulinzi wa Young Africans, lakini taarifa rasmi hazijaweza kutoka kwenye klabu hiyo na msemaji hajaweza kusema chochote au uongozi wa juu haujaweza kutoa taarifa juu ya mwendeleo wa huyu Koplo Bacca, beki kisiki wa Young Africans. Na ikumbukwe Young Africans ana mchezo mgumu sana dhidi ya wapinzani wake Simba, ambapo wanahitaji kuonesha nguvu katika mchezo huo na kuonesha kwamba mchezo kweli kweli wanauhitaji. Na Bacca ana mchango mkubwa katika timu ya Yanga ambapo anaonesha uwezo mkubwa kucheza kama beki, kucheza kama beki ambaye anajituma, kucheza kama mchezaji ambaye anaelewa kitu ambacho ametumwa na waajiri wake uwanjani. Na mpaka sasa anayo mabao mawili katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo yeye mwenyewe alisema kwamba anahitaji kuwa mfungaji bora, yani anataka kuwa top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, pale ambapo amepata bahati ya kuweza kufunga magoli mawili katika mechi mbili ambazo zilizopigwa. Lakini ikumbukwe kwamba Young Africans mpaka sasa ameweza kucheza mechi nne za ligi kuu na zote hizo ameibuka ni na ushindi mzuri, ambapo mechi ya mwisho amecheza na Pamba Jiji na kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4. Bwana, hii ni Bahigeze TV, karibu sana tuzidi kwa wote pamoja.